Kijana ametoka safari, alisafiri kamwacha mke wake mjamzito, kapata habari yuko ughaibuni huko ya kwamba mke wake amejifungua. Sasa anarudi na bashasha mdomoni na hamu na shauku kubwa ya kumwona mwanaye, na kweli alivyofika akapokelewa vizuri, lakini palitokea tokeo sio la kawaida. Ndiye bado anamshika mwanaye mikononi, wakasikia hodi inagonga mlangoni, mtu anabisha hodi, kufungua mlango hivi polisi iko pale. Wakaingia wale polisi, wakauliza, tunatafuta mtu fulani, majina matatu ya kufatana, yupo hapa? Kijana akasema ni mimi. Wakaambia basi unaitishwa mahakamani. Kijana akashangaa, jamani, mimi nilikuwa sipo, sasa leo nimerudi ndo nafika sasa hivi. Wakaambia mengine utaeleza mwenyewe huko. Akamwambia mke wake, usina wasiwasi, ni mambo madogo tu, ninakwenda nitawahi kurudi. Alivyofika kule ilikuwa ni mufaja, ndugu zangu, akakuta kule anashutumiwa kesi ya mauaji na mashahidi wako hapo wanamtolea maushahidi mpaka anakosa la kusema, jamani, mimi huyu hata huyu mwenye ameuawa simjui na kumjua. Akamwambia bwana, ushahidi umepatikana na kesi haikwenda mbali, akahukumiwa atafungwa miaka akahukumiwa atafungwa, kisha baadaye atahukumiwa kifo. Subhanallah, kijana anashangaa, bi ayi dhambi, jamani, kwa kosa gani mimi? Wanaambia ushahidi tayari, mashahidi wametoa ushahidi, kila kitu anaonyeshwa maushahidi haya na yale. Kijana anashangaa, tayari hukumu imepita kwamba amehukumiwa kifo. Alifungwa miaka 15, maskini. Dhulma, hajui hata nani aliyeuliwa. Siku moja yuko gerezani ameikaa, anaona askari polisi anaingia, anamwambia kesho mida ya saa 4 ndio siku yako ya kuuliwa. Sasa nimependa nikufahamishe, uanze kumlilia Allah, umuombe Allah msamaha. Kijana alikuwa ni machozi tu yanadondoka, ndugu zangu Waislamu, machozi machozi, anazungumza na Allah, Allah, mimi kweli kuuliwa imebidi, lakini kuuliwa kwa kosa ambalo mimi sikulifanya, tena niache doa mbaya mfamilia, mwanangu atakuwa asikie baba yake aliuliwa, alikuwa ni muuaji. Allah, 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 wewe ndio mwadilifu, sina mwingine wa kukimbilia. Ushahidi umetolewa wa kila namna, wa dhulma, wa uongo, lakini umepangwa vizuri, nimeshahukumiwa kifo. Ilivyofika asubuhi, ndugu zangu, kijana akatolewa, akaletwa, watu wamehudhuria kwenye uwanja, amefungwa kitambaa cheusi usoni, msoma sheria yuko pale pembeni, anafungua kitabu akamwambia, tunakwambia ombi lako la mwisho, naomba ombi gani? Kijana akasema, an arkaa rakaataini, ombi langu mimi ni kusali rakaa zangu mbili. Wakamruhusu ndugu zangu, kwenye sijida akaagiza ujumbe mzito unashindikizwa na machozi na majonzi na huzuni, anamwambia Allah, inni madhlumun fantasir. Allah, mimi nimedhulumiwa, ni nusuru Allah, mimi nimedhulumiwa, ni nusuru Allah. Miaka 15 ya dhulma nimefungwa, kisha leo nauliwa kweli, familia yangu niwaachie doa mbaya, mwanangu nimwachie sifa mbaya. Wallahi bado yuko kwenye sijida. Walisikia sauti katika watu ambao wanatazama, kuja kutazama hivi ni wale mashahidi. Mmoja akajitokeza akasema, jamani, la taktulu, tafadhalini msimuui, msimuui jamani, msimuui. Ana alqatil, mimi ndio muuaji. Allahu akbar, ana alqatil, mimi ndio muuaji. Kijana bado yuko kwenye sijida anazungumza na Allah tabaraka wa taala. Ghafla akajitokeza mwingine, shahidi wa pili, na yeye akatangaza ana alqatil, mimi ndio muuaji. Tumemfanyia dhulma kijana, ameshafungwa miaka 15, tumeshindwa kuvumilia auliwe katika jambo la dhulma, na wauaji tuko hapa. Ndugu zangu, kesi ikageuka. Muuaji alikuwa ameshakuwa yuko pale tayari na upanga, jambia kubwa. Wakamwambia subiri. Kweli? Wakasema kweli kabisa.
Kijana akafunuliwa, akaondolewa kile kitambaa cheusi, wakaannahu yaudu ila dunia min jadidin, kama kwamba anarudi duniani vipya. Anatazama tu mbinguni, kwa anamtazama Allah, anakosa la kufanya. Mshairi anasemaje? Laitaka tahlu walhayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu idha sahha minka alwud falkullu hayyin wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Laitaka tarda, nachotaka Mola wangu wewe uniridhie tu, nataka tu wewe uniridhie. Laitaka tahlu wal hayatu mariratan, basi Allah wewe unitazame kwa jicho la huruma, japokuwa maisha nitakayokuwa nayo ni machungu. Walaitaka tarda wal anamu ghidabu, nataka tu wewe uniridhie japo ulimwengu mzima unighadhibikie. Walaita alladhi baini wa bainaka amirun, mambo yangu kwako yakiwa yako imara, mawasiliano yangu kwako yakiwa yako imara, falkullu hayyin, vyote vyenye kubaki ni vyepesi. Idha sahha minka alwuddu, nikipata tu mapenzi yako Allah, falkullu hayyin, yote yatakuwa ni mepesi. Wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, kwa kuwa kila chenye kuwa juu ya udongo ni udongo. Na wewe nakuhusia ndugu yangu, la taiasanna fa innal farija Allahu, usikati tamaa, yuko mfariji atakufariji ni Allah kwa hali yoyote ile. Subiri surprise kutoka kwa Allah tabaraka wa taala.